Acha nani sana. Mafuta breki. Oya, hamna wewe una mafuta breki hapo kaka.
Mama Samia utalipa damu hii. Mama Samia kokote uliko, damu hii utalipa. Utailipa damu hii. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mama Samia damu.
Njoo. Njoo, njoo
Mama Samia damu utailipa hii. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi.
Leo ni tarehe 29 mwezi wa 6 2025. Ni takribani wiki 4 sasa tangu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipofunga makanisa zaidi ya 2000 ya Ufufuo na Uzima, kanisa yaliyoongozwa na Askofu Josephat Mathias Gwajima nchini Tanzania. Makanisa haya yamefungwa kwa mazingira ya ajabu sana. Askari polisi na watu wengine ambao hawafahamiki, ambao walikuwa wamevaa nguo za kiraia, walivamia kanisa hili usiku wa tarehe 2 mwezi wa 6 2025, na walivamia kanisa hili na kuwaondoa watu na kuwapiga mabomu na kuwakamata. Na ni takribani wiki ya 4 sasa tangu kanisa hili limepigwa utepe nchi nzima. Waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wamekutwa katika mazingira ambayo yamewaweka kwenye wakati mgumu. Wamekosa kabisa mahala pa kwenda kuabudu. Wamenyimwa haki yao ya kuabudu kwa wiki takribani 4. Kila Jumapili wamekuwa wakienda ng'ambo ya barabara kumwabudu Mungu wao, lakini kila wiki siku ya Jumapili wamekuwa wakipigwa na kuonewa na kunyimwa haki yao ya kumwabudu Mungu wanayemwamini. Sasa siku ya leo Jumapili tarehe 29 mwezi wa 6, waumini hawa mamia kwa maelfu walikusanyika kwenye kanisa la jirani linaloitwa KKM, kanisa madhehebu tofauti kabisa, kumwabudu Mungu wao. Lakini hata kwenye hilo kanisa askari polisi wakaja wakawavamia hawa waumini na kuwapiga na kutaka kuwakamata. Hatimaye polisi walifanikiwa kuwakamata baadhi ya waumini hawa, lakini waliwapiga na walipiga mabomu ya machozi na kuwaumiza na kuwajeruhi baadhi ya hawa waumini.
Wakiendelea kuwazuia wananchi wakiwa wanapiga mabomu namna hiyo, na wao ni polisi wakiwa wanaendelea kuwadhibiti watu wa Ufufuo na Uzima wasimwabudu Mungu wao.
Hivi ni jambo la kusikitisha sana kwenye nchi ambayo inajitangaza kuwa ni nchi ya amani.
Ndivyo polisi wanavyofanya kuwazuia wananchi.
Hili ni jambo la kusikitisha kwenye nchi ambayo inajitangaza kuwa inafuata sheria na inawalinda raia wake. Lakini inaonekana wazi hawa raia wa Kristo, hawa raia wa kanisa la Ufufuo na Uzima wanaporwa haki yao ya kuabudu katika nchi yao.
Naomba maji kidogo.